Leo hii Alhamis ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeufungia wimbo wa msanii wa muziki wa hip hop nchini Tanzania Nay wa Mitego unaofahamika kwa jina la Nitasema. Naye ameshare taarifa hiyo kwa mashabiki wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akionyesha barua rasmi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambayo ikielezea kufungiwa kwa wimbo wake unaofahamika kwa jina la Nitasema. Na hapa nikitazama hii barua jinsi ambavyo imekuja na maelezo, imeanza kwa kuandikwa taarifa za wimbo, jina la msanii Nay wa Mitego, jina la wimbo Nitasema, jina la mtozi kwa maana producer Chid Beats. Tarehe ya kutoka ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024. Maoni ya muhakiki. Wimbo huu wa msanii Emmanuel Elbariki Nay wa Mitego umekiuka kanuni ya 25 kifungu cha 6 vipengele vya C na D ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Maneno kama wanakuja kututeka, wanakuja kama polisi, na mkikosolewa na tukikosoa mnatumia polisi, na maneno mengine yanayofanana na hayo hayana ushahidi wa kuthibitisha hilo alilolisema msanii huyo. Kutokana na kanuni za BASATA, wimbo wa Nitasema umepewa daraja la KK sawa na R, kumaanisha kwamba kazi hiyo ya sanaa imekataliwa kutumika kwa namna yoyote ile. Angalizo, wimbo huu usiendelee kufanyiwa matangazo au promotion, usipigwe kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na kuwepo kwa maneno hayo yenye ukakasi. Na hiyo ni barua fupi ambayo imetolewa siku ya leo na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, rasmi wakitoa taarifa ya kufungia wimbo wa Nay wa Mitego The True Boy baada ya kuachia wimbo wake ambao umekuwa na controversial au kakasi, hali ambayo imepelekea Baraza la Sanaa kumuita lakini pia kutoa maamuzi ya kufungia. Sasa baada ya taarifa hiyo, naye pia Nay wa Mitego amekuja kuwajibu Baraza la Sanaa BASATA baada ya kutoa maamuzi ya kufungia wimbo wake. Naye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameanza kwa kuandika, hii barua ya kufungia wimbo, yaani mnaofungia wimbo ambao mnajua kabisa hakuna media inapiga kwenye hii nchi because media zote ni chawa wa serikali. Kwa hiyo haya ndio makosa waliyoyaona na kufungia wimbo, na sijui wanaofungia wapi sasa, maana hakuna media inapiga nyimbo zangu na nilishasahau mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni, sijui kwenye TV. Kosa la pili, mimi mwenyewe ni shahidi, nilikosoa kwenye wimbo wangu Wapo na nikakamatwa na polisi na dunia inajua hilo. Kosa la kwanza, tumeona mara kadhaa wanaotekwa wanabahatika wakipatikana wakiwa hai, na wakisema waliokuja kuwateka walijitambulisha kama ni polisi. Nadhani wote tunajua huu wimbo hauna tatizo hata kidogo, na ni wimbo wa kila Mtanzania mwenye kupenda amani na upendo viendelee kutawala nchini kwetu. Hashtag Rais wa Kitaa, hashtag Nitasema. Na hayo pia ni majibu kutoka kwa Nay wa Mitego akipeleka majibu kwa BASATA baada ya BASATA kuchukua maamuzi ya kufungia wimbo wake. Kwa taarifa hii, mtazamo wako uko wapi? Lakini endelea kukumbusha, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.